Idadi ya wapiga kura walikuwa 19. Idadi waliopiga kura walikuwa 19. Kura halali zilikuwa 19. Kura zilizoharibika hakuna, kwa maana ya 0. Matokeo sasa. Mheshimiwa Mlimba amepata kura 7. Mheshimiwa Herode Jivava amepata kura 12. Mshindi wetu kwa maana ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji Tunduma ni Mheshimiwa Herode Jivava.
Nichukue nafasi kuwashukuru wote mlioshiriki uchaguzi, lakini asanteni kwa wote wa Chama cha Mapinduzi na wale wa chama changu. Ukipata kura za ndio 100%, wewe sio kiongozi. Lakini ukipata kura na zinazokukataa unakuwa kiongozi bora, kwa sababu utawafanyia haki na wanaokukataa. Kwa hivyo mimi niahidi tu kwamba baada ya uchaguzi huu nitatenda haki kwa wote, nitapokea ushauri, nitakuwa makamu mwenyekiti wa madiwani wote na nitafanya wajibu wangu kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, na asante kwa kunitangaza, lakini niahidi tu ushirikiano kwenu, na kama kuna eneo ambalo mnadhani sikufanya vizuri kipindi kilichopita, kwa kura zilizonikataa hizi kwa nyingi hivi, mnanipa changamoto kwamba pengine ni jaribu kuongeza spidi ya utendaji kazi. Asanteni.
Kwa kura ambazo nimekwenda kuzipata leo, Mungu wa mbinguni awabariki. Wale walionipa kura, Mungu awabariki, na wale ambao hawajanipa kura, Mungu awabariki. Lakini nina jambo moja tu. Uchaguzi wa leo kwa idadi ameshinda mwenzangu, lakini mimi ndiye mshindi kwa sababu moja. Wote hapa tumetokana na vyama vya siasa. Kama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama mjumbe umenipigia mimi niliyotokana na Chama cha Mapinduzi, nasema hivi, wewe uliyenipigia na wewe ambao hujanipigia kura, lakini ulikuwa na nia kunipigia kura, chama chako kikukataza, nasema Mungu akubariki. Niseme hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi unaokuja wa 2020 na hata wa tarehe 24 Novemba, kwa matokeo haya Chama cha Mapinduzi tunaenda kuibuka kwa ushindi. Wanachadema, uchaguzi huu sasa umekwenda mbali sana. Ni imani yangu kwamba aliyebaki ndani ya Chadema, hasa kutokana na baraza hili, anasubiri turuzuku. Wote mnahitaji kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu huko ndio kuna ilani safi.
Kwa mimi niwatake tu kwamba hizi ni nafasi tu na zisitengenezee chuki kwamba baada ya hapa sasa tumekuwa na chuki. Mimi niseme tu kupiga kura ni demokrasia, na yule aliyepiga kura ambayo Mheshimiwa Mlimba amesema kimsingi ameshinda, niseme nimpongeze, ni demokrasia, lakini bado ushindi unabaki kwa yule yule ambaye kimsingi amepata kura nyingi. Kwa hiyo yani tusitengeneze, unaweza ukajikuta unapunguza kura badala ya kuongeza kura, kwa sababu mtu ameamua kupiga kura kwa hiari yake, hajashawishiwa. Lakini leo ukisema nimeshinda kwa sababu tu nimepigiwa kura na mtu ambaye hatokani na chama chako, hapa nafikiri tulikuwa tunafanya uchaguzi ambao kimsingi ndio umetufanya tuwepo hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba inawezekana pia tukapunguza kura zetu kwa maneno, lakini inawezekana ukakaa kimya kwa kushukuru tu na kura zingine zinaweza ikatokea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo niendelee kushauri tu kwamba sio wa upande wa kwangu, lakini sio upande wa chama kingine. Ukipata kura zote ile shukuru, kwa sababu wajumbe hawa ni wajumbe wa baraza la madiwani kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.